Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi ila yawmin yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. معاشر المسلمين، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Takallamna fi jum'atin madat, tumezungumza katika Ijumaa iliyopita yule atakayekuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa naye, na yule atakayekuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kitakuwa naye. Lakini Ijumaa hii ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaenda mbali kidogo kwa umuhimu wa maudhui hii. Kwa umuhimu wa maudhui hii tutakwenda mbali kidogo na khutba iliyopita. Khutba hii insha Allah ta'ala itakuwa na unwani inayosema huququl khadim fil Islam, haki za mtumishi katika Uislamu. Katika majumba yenu kuna watumishi, kuna wafanyakazi. Katika maofisi yenu kuna watumishi, kuna wafanyakazi. Katika mambo yenu kuna watumishi, kuna wafanyakazi. Hawa watu wana haki. Sasa hizo haki ni zipi? Sasa kwa umuhimu wa mada hii na maudhui hii, leo tumeona tuongelee jambo hili ambalo tunaona kwamba Waislamu wameghafilika na jambo hili, lakini Uislamu umezungumzia kwa namna tofauti sana. Tuangalie Uislamu unasemaje kuhusu haki za mtumishi, kuhusu haki za mfanyakazi. Mfanyakazi wako unaye nyumbani, unaye ofisini kwako, ana haki gani kwako? Uislamu umempa haki gani mtumishi wako na mfanyakazi wako? Hii ndiyo mada yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Alkhadimu ni'matun min ni'amillahi azza wa jalla. Mfanyakazi, mtumishi ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mfanyakazi ni neema nyumbani kwako, ofisini kwako, mahala pako, wewe ukiona mfanyakazi unamtumisha na kutumikia, hiyo ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. An'ama Allahu alaina biwujudihim, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema hii kwa kupatikana watumishi hawa. Innahum ikhwanuna wa akhawatuna, hawa wafanyakazi ni kaka zetu, ni dada zetu. Ja'alahumullahu tahta aidina wa sakharahum lana, Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka, amewajalia katika mikono yetu na akatudhalilishia sisi wafanyakazi hawa. Wakhtabarana biwujudihim fi buyutina, na akatupa mtihani kwa kumiliki watumishi hawa. Akatupa mtihani Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumiliki wafanyakazi hawa katika majumba yetu. Ni mtihani Allah anakupa, utafaulu vipi mtihani huu?
Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima ataakum. Allah anasema huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi, ye Allah ndo ambaye amekujalieni nyinyi mkawa mmewafuata umma fulani wameondoka, Allah pengine aliwaadhibu akawaondoa, nyinyi Allah akawaleta baada yao. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, na Allah akawanyanyua baadhi yenu baadhi ya wengine daraja. Kuna wengine wana daraja la juu katika kipato, kuna wengine wana daraja la juu katika cheo, katika nguvu. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin, lengo liko ni nini? Liyabluwakum fima atakum, na Allah awape mtihani katika yale ambayo amewapa. Mtumishi uliokuwa nao katika nyumba yako, kwenye ofisi yako, ni mtihani Allah amekupa, akuangalie wewe utafaulu vipi katika mtihani huu. Haki ya kwanza, zipo haki nyingi wametaja wana wachuoni, nachukua chache sana. Nikianza na haki ya kwanza, arifqu wa adamu taanifihi wa tawbihi. Mtumishi wako, mfanyakazi wako, wewe unatakiwa uwe na arifqu, uwe na upole kwake yeye. Lakini je, Waislamu wako hivyo? Waislamu ni wapole kwa wafanyakazi wao? Twashuhudia na nyinyi mnashuhudia namna gani wafanyakazi, madhila wanaofanyiwa, mambo wanaofanyiwa, mateso wanaofanyiwa, Waislamu wanafanya haya. Lakini Uislamu unakwambia haki ya mfanyakazi wako arifqu, arifqu, upole. Uwe mpole kwa mfanyakazi wako, uwe mpole kwa mtumishi wako. Wa adamu taanifihi, na kuacha kuwa mkali. Watu ni wakali kwa wafanyakazi wao. Uislamu kwambia hapana, Waislamu hatu hivyo. La, wa adamu taanifihi, kuacha mara moja kuwa mkali kwa mfanyakazi wako ni kosa katika Uislamu. Kukosa kuwa mpole ni kosa, kuwa mkali kwa mfanyakazi wako ni kosa. Wa tawbihihi, na kuacha kumdhalilisha na kumfedhehesha mfanyakazi wako. Ukiangalia Waislamu haya ndio mambo wanayofanya, ndio maana mada hii imekuja na wewe imekuja wakati mwafaka, kwa sababu twayaona wanaofanyiwa wafanyakazi, hasa wafanyakazi wa ndani, madhila, udhalili, ukali wanaofanyiwa tunayaona na kuyashuhudia. Lakini Uislamu uko mbali na mambo hayo. Uislamu hautaki mambo hayo. Sisi maisha yetu yanakwenda Kiislamu, na kama maisha yetu yanakwenda Kiislamu, tuwe hivi Uislamu unavyotaka. Uislamu unakutaka uwe mpole kwa mfanyakazi wako. Uislamu unakutaka usiwe mkali kwa mfanyakazi wako. Uislamu unakutaka usimfedheheshe na kumdhalilisha mfanyakazi wako. Lakini Uislamu haya ndio mambo anayafanya. Walana uswatun fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Waislamu tuna mahali tunaiga, kuna mahali tunategemea sisi Waislamu kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi kana yuamilu khadamahu fi muntaha rifq, mtume ambaye alikuwa akiamiliana na wafanyakazi wake katika upeo wa juu kabisa, katika upole. Wewe ni mkali kwa mfanyakazi wako, wamfuata mtume gani? Mtume wako alikuwa fi muntaha arifq, katika upeo wa mwisho kabisa katika upole kwa wafanyakazi wake alayhi salatu wasalam. Wewe je? Walutf, upole. Wa yuhsinu ilayhim fi umurihim, tena anawafanyia ihsani. Mtume wafanyakazi wake akiwafanyia ihsani katika mambo yao. Fayaqulu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sikiliza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Allah zimwendelee, akisimulia habari hizi, habari kubwa kabisa hizi, anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, khadimtu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama 10 sinin, Nimemtumikia Mtume Mwenyezi Mungu miaka 10. Khadimtu an-nabiyya 10 sinin. Anas asema yeye alikuwa ni mtumishi wa Mtume, ni mfanyakazi wa Mtume Anas bin Malik, lakini asema nimemtumikia Mtume wa 10 sinin, miaka 10. Hii miaka 10 ilikuwa ina nini ndani yake? Anas anaeleza, anasema la wallah ma sabbani sabbatan qat. Miaka 10 hii ambayo nimemtumikia Mtume Rasulullah, ma sabbani sabbatan qat, hakuwahi kumtukana hata tusi moja. Wewe Muislamu, wamtukana mangapi mfanyakazi wako? Matusi mangapi wampa mfanyakazi wako? Lakini Anas asimulia habari hizi asema nimemtumikia Mtume Mwenyezi Mungu 10 sinin, la wallahi ma sabbani sabbatan qat, hakuwahi kumtukana hata tusi moja Mtume Mwenyezi Mungu. Wala qala li uffin qat, wala hakuwahi kuniambia nyamaza, hakuwahi kunikemea hata mara moja makemeo. Wewe je, wakumkemea mfanyakazi wako? Wadhani hatujui habari hizi tunazo kwamba Waislamu wafanya haya wafanyakazi wao, lakini kumbe Rasulullah yuko mbali na haya. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa, Anas asema hata mara moja hajawahi kumkemea Anas mtumishi wake. Lakini haijatosha, wala qala li shay'in, wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta. Anas asimulia jamaa, asema wala mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwahi kuniambia kwa kitu chochote ambacho nimekifanya, kwa nini umefanya, kwa nini umefanya hivi. Wala li shay'in lam af'aluhu ala fa'alta, wala kwa kitu ambacho sikukifanya mtume hakuwahi kuniambia kwa nini umefanya. Hakuwahi kufanya mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Na huo ndio mwongozo na hiyo ndio uswa sisi Waislamu tunayo, tunajivunia kwelikweli kuwa na kigezo kama hiki, tena kigezo kizuri kabisa. Kioo hiki cha kuiga ni cha Rasulullah alayhi salatu wasallam. Hakuwahi kumkemea mfanyakazi wake, hakuwahi kumtukana mfanyakazi wake. Na Waislamu wapasa wao hivyo, sababu wanamuiga huyo Rasulullah. Huyu ndio wa kumuiga, wala si mwingine. Dhata marra arsalahu Rasulullahi liamri, kuna mara moja Mtume alimtuma Anas kwenda kwenye jambo fulani, kama mtumishi wake, kama mfanyakazi wake, kamtuma kwenye jambo fulani. Walakinahu shaghilahu al-la'ib ma'a al-atfal, lakini Anas alishughulishwa na, alikuwa kijana mdogo, akishughulishwa na kucheza na watoto. Anas akaingia kwenye mchezo wa cheza, hakutekeleza amri ya Mtume, hakutekeleza agizo la Mtume kule alikotumwa, kawa anacheza na watoto. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, an injazi amri Rasulillah, dhidi ya kutekeleza amri ya bwana Mtume. Anas akawa anacheza, hakutekeleza agizo la Mtume. Hivi kama ni wewe, kabla ya kuendelea hapa, hivi ndo wewe umemtuma mfanyakazi wako, umemtuma mtumishi wako kwenda kwenye jambo fulani, yeye akaenda na habari zake, hakutekeleza agizo lako, kuanzia siku hiyo hana kazi, hana kazi kuanzia siku hiyo, na mshahara hana, si ndio hivyo? Kazi hana, mshahara pia hana, fanya kazi. Lakini Rasulullah mtuma Anas, naenda kwenye jambo fulani, hakwenda. Mtume anamfanya nini Anas? Mtume anamwambia nini Anas? Anas anasema faqala lahu bikulli linin wa lutf. Mtume anamwambia Anas kwa kila aina ya ulaini na upole, anamwambia lima lam tadhhab haithu amartu. Anas wewe, kwa ulaini kabisa na kwa upole, ya Anas, Anas wewe, lima lam tadhhab haithu amartu, kwa nini ukwenda nilipokutuma? Kwa ulaini na kwa upole. Sasa huyu si ndio kumuiga? Huyu si ndio kioo chetu? Ndivyo alivyokuwa. Hakwenda kwenye agizo lake, lakini bado hakuwa mkali, lakini bado hakumnyima kazi, lakini bado hakumnyima ujira wake. Amwambie kwa ulaini kabisa na kwa upole kabisa, lima lam tadhhab haithu amartuka ya Anas, kwa nini ulikuwa nilipokuamrisha Anas? Hivyo tu basi.
Hiyo ni haki ya kwanza. Waislamu hakuna kuwa wakali kwa wafanyakazi. Waislamu hawawi hivyo. Waislamu hawafedheshi na kuwadhalilisha wafanyakazi wao. Hiyo ni haki ya kwanza kwa mfanyakazi wao. Haki ya pili, adamu dharbihi wa ihanatihi, kuacha kumpiga kabisa na kuacha kumdhalilisha na kumfedhehesha. Ni makosa hayo. Adamu dharbihi wa ihanatihi, kuacha kumpiga na kumfedhehesha na kumdhalilisha. Inna hunaka kathirina yuhinuna alkhadama ihanatan baligha, kuna watu wengi tena katika Waislamu wanawafedhehesha na kuwadhalilisha wafanyakazi wao tena fedheha kubwa, bisabi washatmi wadharbi, ima ni kuwatukana, kuwashutumu, kuwapiga, wasair anwa'i alihanati walidhlal, na aina nyingine nyingi tu za kuwadhalilisha na kuwafedhehesha. An Abi Huraira, sikilizeni hadithi nyie Waislamu. An Abi Huraira qala, kutoka kwa Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, almamluku akhuk, unayemiliki mtumwa wako au mfanyakazi wako ni ndugu yako. Akhuk, huyo ndugu yako. Lakini fa idha sanaa laka ta'aman, akikutengenezea chakula mtumishi wako, fa ajlishu ma'ak, mkalishe pamoja nawe. Wallah as'aluka su'ala, nakuuliza swali, wale jawabu indak, jawabu unalo, lakini ni mara ipi ya mwisho umekaa meza moja na mfanyakazi wako wala chakula? Mara mwisho ni lini? Jawabu unalo, jawabu unalo. Mara ya mwisho wewe Muislamu umekaa hapa na mfanyakazi wako mwala chakula meza moja, mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Rasulullah anakuambia fa idha sana ta'aman, fa idha sanaa laka ta'aman fa ajlishu ma'ak, amekutengenezea chakula, kaa naye pamoja, ona naye pamoja, meza moja. Kwa sababu gani? Ni akhuka, ndugu yako huyu au dada yako huyu. Lakini Waislamu wako hivi. Sasa kama si utomwiga Mtume ndio kio chetu, bwana, kuna haja ya kubadilika sasa. Maana kuna haja ya kufuata maagizo ya Mtume, kuna haja ya kufuata maelekezo ya Mtume, kuna haja ya kumwiga Mtume. Fa ajlisuhu ma'ak, Mtume anasema kaa naye pamoja, wala tadhribu wujuhahum, wala msiwapige nyuso zao, siwapige. Lakini yale yote ambayo Mtume ameyakataza ndio watu wayafanya, na yale mengi Mtume akayaamrisha watu hawayafanyi. Wala tadhribu wujuhakum, wala tadhribu wujuhahum, wala msiwapige wafanyakazi wenu nyuso zao. Waislamu hamwapige wafanyakazi wenu nyie, wafanyakazi wapigwi. Bwana Mtume akataza, lakini achana hilo, achana hilo. Hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qattu biyadihi. Aisha anasimulia hadithi yenye Waislamu, anasema radhiallahu ta'ala anha, ma daraba Rasulullah sallam biyadihi qat, hakuwahi kupiga Mtume Mwenyezi Mungu kwa mkono wake hata mara moja, hakuwahi kupiga. Wala mra'atan wala khadiman, si mwanamke wala si mtumishi wala si mfanyakazi. Mtume kwa mkono wake hakuwahi kupiga. Huyu Rasulullah asimulia Aisha, hakuwahi Mtume hata mara moja kupiga mwanamke wala hakuwahi hata mara moja Mtume kupiga mfanyakazi na mtumishi wake. Huyu ndo Rasulullah alikuwa hivyo, lakini illa ayujahidu fi sabilillah, kama Mtume alishawahi kupiga kwa mkono wake kwenye jihad. Wewe kwenye jihadi hutaki kupiga, lakini mfanyakazi na wake kule wanakula vipigo kwelikweli, kinyume na Mtume jinsi alivyokuwa. Kama alipiga Mtume fi sabilillah, jihad fi sabilillah, ndio Mtume aliyenyanyua mkono wake apiga katika vita, lakini tofauti na hapo, la mraatan wala khadiman, Mtume hajawahi kupiga mwanamke wala hajawahi kupiga mtumishi alayhi salatu wassalam. Hunaka mawqifu, hunaka mawqifun hadatha amama nabii sallam. Kuna mawqifu moja ya ajabu sana Ilitokea mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam. Isikilizeni vizuri. Hunaka mawqifun hadatha amama nabii sallam, kuna mawqifu moja ya kustajabisha ilitokea mbele ya Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Qala Abu Mas'ud al-Badri, anasimulia habari hii Abu Mas'ud al-Badri katika masahaba Mtume radhiallahu ta'ala anhu. Anasimulia mawqifu hii Abu Mas'ud al-Badri asema, kuntu adribu ghulaman bisawt, nilikuwa nampiga kijana wangu mfanyakazi wangu na fimbo. Alifanya kosa fulani nikawa namuadabisha na bakora bisawt, piga fimbo kweli kweli. Fasami'tu sautan, lakini muda mchache nyuma nikasikia sauti min khalfi, nyuma yangu nasikia sauti, ilam Aba Mas'ud, sauti kinaambia jua ewe Abu Mas'ud. Falam afham saut min alghadab, ile sauti sikuifahamu kwa sababu ya hasira niliyokuwa nayo. Amenikera, ameniudhi, amenikasirisha, nikawa nampiga bakora, lakini nasikia sauti inaambia ilam Aba Mas'ud, hebu fahamu ewe Abu Mas'ud. Lakini sikuifahamu sauti ni ya nani, nilikuwa na hasira sana. Falamma dana idha huwa Rasulullah, yule alikuwa akiniambia maneno haya, fahamu ewe Abu Mas'ud. Mara alipokaribia karibu, kumbe alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu. Fa idha huwa Rasulullah, kumbe alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Fa idha huwa yaqul, tena alikuwa akiniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, ilam Aba Mas'ud, ilam Aba Mas'ud, fahamu jua ewe Abu Mas'ud. Fa alqaitu sawt, nikaitupa ile fimbo ambayo nilikuwa nampiga nayo mfanyakazi wangu na kijana wangu, min yadi, nikaitupa mkononi mwangu. Faqala, mtume akaendelea kuniambia, ilam Aba Mas'ud, jua tambua ewe Abu Mas'ud, anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha alghulam. Ilam Aba Mas'ud anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha alghulam, fahamu jua ewe Abu Mas'ud, Allah ana uwezo juu yako, anaweza kufanya chochote wewe Abu Mas'ud. Kwa hiki ambacho anakifanya kumfanya huyu kijana wampiga bakora kiasi hiki, wampiga fimbo namna hii, wallahi Allah ana uwezo kufanya chochote wewe Abu Mas'ud, jua hilo. Abu Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, fakultu, asema nikasema, la adribu mamlukan ba'dahu abada. Tangu siku ile mtume ananiambia hivyo, wallahi Allah anaweza kufanya chochote wewe, ana uwezo juu yako kufanya chochote kwa hiki unachokifanya. Tangu siku ile sikuwahi kumpiga mfanyakazi hata mara moja. Wallahi huyu ndo Rasulullah alayhi salatu wasalam. Sijui tumsifu mtume kwa sifa gani, sijui tumsifu kwa sifa gani. Kuna bwana mmoja alikaa alitafakari sana, alitafakari amsifu vipi mtume. Ifika mahali akasema japo kidogo amsifu mtume kwa sifa hizi nzuri kabisa ambazo zina mwongozo ambao umenyoka. Asema kullu alqulubi ila alhabibi tamil, kullu alqulub ila alhabibi tamil wa ma'iya bihadha shahidun wa dalil. Kila nyoyo kwa Mtume Muhammad zinamili na kuelekea huko. Kwenye hili pamoja nami, nyie pamoja nami, kuna ushahidi na kuna dalili pia kadhalika ya kuonyesha kwamba nyoyo zote duniani ulimwenguni mote zinamili kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ushahidi upo katika hili, nyie tunashuhudia sisi sote, mimi na nyie, na dalili katika hili ipo nyingi tu. Amma dalilu idha dhakarta Muhammadan fatara dumua al-arifina tasil. Amma dalil idha dhakarta Muhammadan, dalili katika hili, ushahidi katika hili, ukimtaja Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fatara dumua al-arifina tasil, utaona macho na machozi ya wenye kumjua mtume yanabubujika. Mtume alikuwa ana tabia nzuri, mtume alikuwa na sifa nzuri kama hizi, adabu nzuri kama ukimtaja mtume mbele ya watu ambao wanamjua mtume, fatara dumua al-arifina tasil. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Min huquqi al-khadim fi al-islam, miongoni mwa haki za mtumishi katika Uislamu. Tunaposema mtumishi tunakusudia kwa maana yake yote.
Mtumishi wako yoyote kwa hali yote atakayokuwa nayo ana haki kwako wewe kama mtumishi wako. Hadha maqali fika ya sharaf alwara wa madhi fika ya Rasulullah qalil. Hadha Rasulullah, hadha almustafa, hadha lirabbil alamin rasul. Huyu ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno yangu ewe mtume Mwenyezi Mungu kwako, ya sharaf alwara, ewe mtukufu wa viumbe, wa madhi fik, sifa zangu nazokusifu wewe mtume, qalil, wallahi ni chache sana. Sijui tumsifu vipi mtume, tuone kama tumsifu kweli kwa namna jinsi alivyokuwa ya Rasulullah. Hatujui tumsifu vipi. Hadha Rasulullah, hadha almustafa. Lakini kwa uchache basi, huyu ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ndio aliyechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha li rabbil alamin rasul, huyu kwa Mola wa ulimwengu. Hadha li rabbil alamin, huyu kwa Mola wa ulimwengu ndio rasul. Anafundisha sifa, anafundisha mambo matukufu, anafundisha adabu zilizokuwa za juu katika uzuri na katika utukufu. Lakini wako wapi wenye kumfuata Rasulullah? Wako wapi wenye kumuiga Rasulullah? Wako wapi? Haki ya tatu, al-aklu ma'a, kula pamoja na mtumishi. Haki ambayo tumeshaiacha muda mrefu sana, siku nyingi. Niliuliza swali, mara ya mwisho kula na mtumishi wako ilikuwa ni lini? Mfanyakazi wako mmekaa pamoja, mnapata chakula pamoja na mfanyakazi katika meza moja, mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Sualu muwajjahu ilaykum walijawabu indakum. Min al-akhlaq al-fadila, miongoni mwa tabia tukufu kabisa, an nahrisa kull al-hirs ala an nakula ala an yakula al-khadimu ma'na. Katika tabia iliyokuwa bora kabisa na tukufu na nzuri mno, tupupie kila namna ya kupupia mfanyakazi tule naye pamoja. Hapo kuna watu wanafanya kazi hapo na maneno haya wayasikia. Yaani katika mambo ambayo ilikuwa wewe uwapupie ni mfanyakazi wako ule naye meza moja pamoja. Hii tabia ilikuwa ni akhlaqul fadila kabisa hizo. Tabia bora na nzuri kabisa hizo. Li'annahu kabada alharra wa tahammala ad-dukhana fi sun'i at-ta'am. Kwa sababu huyu mtumishi ndio ambaye amepambana na joto la jikoni, amepambana na joto la jiko, amepambana na ule moshi wa jikoni, fi sun'i at-ta'am, kwenye kutengeneza chakula. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallama annahu qala idha ata ahadakum khadimuhu bita'amihi. Anapokea hadithi Abu Huraira kutoka kwa Mtume asema, idha ata ahadakum khadimuhu, atakujia mmoja wenu na mtumishi wake. Idha ata ahadakum khadimuhu, atakujia mmoja wenu na mtumishi wake, bitaamihi, na chakula chake. Fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawiluhu luqmatan au luqmatayn, umkalishe pale pamoja naye ule naye chakula. Lakini kama hukufanya hivyo, falyunawiluhu luqmatan au luqmatayn, kama hujafanya hivyo basi kile chakula ambacho amekuandalia umgawie japo tonge moja au matonge mawili au hata kiasi fulani, lakini yeye ameweka hii, hapati kitu, hapati kitu. Si ndio mafanya hivyo ya jamaa? Hapati kitu. Chakula cha watu wakubwa hiki, watu kama hawa hawezi pata kitu kama hii. Lakini wallahi wallahi ni mbali kabisa na mafundisho ya Rasulullah, mbali kabisa, mbali kabisa na mafundisho ya Rasulullah. Ima ukaa naye huwezi mgawie, hata kumgawia pia washindwa. Fa innahu waliya ilajahu, huyu ndio ambaye kwamba alisimamia kutengeneza chakula hicho, atengeneza alafu hapati. Waonaje? Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, at'imuhum mimma ta'kulun waksuhum mimma talbasun fa in ja'u bi dhanbin la turiduna an taghfiruhu fabi'u ibadallah wala tu'adhibuhum. Katika riwaya nyingine Mtume asema At'imuhum mimma taakulun, walisheni kile mnachokula. Hivi wewe nikuulize ndugu yangu, hivi mfanyakazi wako nyumbani anakula kile ambacho unakula wewe? Kama hali wallahi kuanzia leo Mtume anakuambia hivi, at'imuhum mimma taakulun, walisheni kile ambacho nyinyi mnakula. Hicho ambacho unakula wewe ale naye pia. Mtume ndo anasema hivyo alayhi salatu wasalam. Waksuhum mimma talbasun, na muwavishe yale ambayo nyinyi mnavaa, nguo ambazo wavaa wewe pia avaa yeye. Angalia mfanyakazi wako jinsi alivyokuwa amechoka, hali yake mbaya, lakini Mtume akamwambia hapana, muwavalishe yale ambayo nyinyi mnavaa. Fa in ja'u bi dhanbin, sasa kama mtashindwana, mbona tena mimi simwezi, mambo yake ishako tofauti, ishako mabaya. Mtume anasema fa in ja'u bi dhanbin, kama watafanya kosa, mwanadamu anakosea, mwanadamu hajakamilika, alikamalu lillah, alikamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala, ameteleza, amekosea, waona kwamba kwa kosa hili ambalo kwamba amelifanya huwezi kumsamehe. Fabiu ibadallah, kama ni mtumishi, kama ni mtumwa muuze, kama ni mfanyakazi wako bora uachane naye, lakini wala tuadhibu, msiwaadhibu, msiwaadhibu, achana naye tu. Haki ya nne, nakwenda haraka sana kutokana na muda. Haki ya nne, khafdul janah lahu wa ikramuhu bilwa'd alhasan wa dua wa bidua, kushusha mbawa za unyenyekevu, kuwa unyenyekevu na kwa mtumishi wako, kwa mfanyakazi wako, na kumkirimu ima kwa mawaidha yalikuwa mazuri, hata pia kumwombea dua. Wewe kule kumkirimu hutaki, kumwombea dua hutaki. Tena unajua huyu nikimwombea dua atapata kama mimi. Ndio Waislamu walikuwa wanachoka sasa, atapata kama mimi. Hutaki apate kabisa, yani awe na hali ngumu kila siku, wataka hivyo. Lakini Uislamu hutaki hivyo, wewe hutaki, Uislamu hutaki. Sikia hadithi. Hadithi ya Rabia ibn Ka'b al-Aslam qala, sema kuntu abitu ma'a Rasulillah. Rabia asema ibn Ka'b al-Aslam asema nilikuwa nalala kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa ataituhu biwudhu'ihi wa hajatihi, mara moja nikachukua maji ya udhu, chombo cha udhu na maji nikampelekea mtume akatawali, au haja yake fulani nikampelekea mtume. Faqala li, mtume alinipa wallahi fursa, kama ungepata wewe sijui ungefanyaje. Mtume akamwambia Rabia, sali, niombe unachokitaka. Ajua kabisa nikimwomba mtume nimepata. Mtume niombe, ewe Rabia, niombe unachotaka. Fakultu as'aluka murafaqataka fil janna. Rabia asema mimi ninachokuomba nataka niwe rafiki yako peponi. Sababu ajua nikiona mtume pamoja peponi nimepata kila kitu. Kuna zaidi hapo? Kama ni wewe je, ungeomba nini? Mtume anakuambia niombe. Wewe ungeomba gorofa refu, ungeomba mali nyingi, lakini yeye asema as'aluka murafaqataka fil janna. Nachokuomba mimi mtume ni kitu kimoja tu, na kwamba niwe rafiki yako pamoja peponi. Basi nimepata kila kitu, nikiwa nitapata hiyo. Faqala, mtume akamuuliza tena Rabia, awa ghaira dhalika, kuna kingine kuacha hilo unataka kuniomba tena? Qultu huwa dhaka, nikamsema ndio hilo peke yake, sina jingine ya Rasulullah. Qala, mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie kwenye nafsi yako kukithirisha ibada, kuswali, kusujudu, utakuwa rafiki yangu peponi. Lakini anna Anas ibn Malik qala da'ani Rasulullah, da'a li Rasulullah. Anas yasema aliniombea dua mimi mtume Mwenyezi Mungu. Ushakwambia hata dua mfanyakazi wako. Lakini Anas asema, asimulia, aliniombea dua mimi mtume Mwenyezi Mungu, akiniombea dua, faqala, akasema mtume kuniombea dua, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa atil hayatahu. E Mwenyezi Mungu, dua ya mtume hii anaombea Anas, mtumishi wake, mfanyakazi wake, anaambia Allahumma, e Mwenyezi Mungu, akthir malahu, mkithirishie mali yake iwe nyingi. Anas ibn Malik mali yake iwe nyingi kabisa. Wa waladahu, ana watoto wengi. Wa atil hayatahu, na urefushe uhai wake, aishi muda mrefu. Wallahi kweli Anas aliishi muda mrefu sana. Anas alikuwa na watoto wengi sana. Anas alikuwa na mali nyingi mno. Yeye mwenyewe anahadithia aseme baada ya dua ya mtume Anas alikuwa ni tajiri mkubwa baada ya dua ya Mtume. Anas alikuwa na watu wengi baada ya dua ya Mtume. Anas aliishi muda mrefu sana baada ya dua ya Mtume. Ushawahi kuombea dua mfanyakazi wako? Kwa kumalizia ndugu zangu, kwa kumalizia, i'anatuhu fil amali shaq, takitimisha hapa inshallah kwa leo. I'anatuhu fil amali shaq, kumsaidia katika kazi ngumu. Anafanya kazi ngumu mfanyakazi wako, kazi imekuwa ni ngumu, umsaidie. Ushawahi kufanya hivyo? Umempa kazi ngumu, bado na bakora atakula. Lakini kumbe Uislamu anatuambia hapana, si hivyo. Umempa kazi ngumu mfanyakazi wako, lakini mwisho wako kumsaidia. An Abi Dharr, katika hadithi ya Abu Dharr asimulia asema, inna ikhwanakum khawalakum, hakika hawa wafanyakazi wenu, hawa watumishi wenu ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah amewajalia katika mikono yenu. Faman kana akhuku tahta yadi, yule ambaye atakayekuwa ndugu yake yupo katika mkono wake, falyut'imuhu mimma ya'kul, amlishe kile anachokula, waliyulbisuhu mimma yalbas, amvishe kile ambacho anachokivaa. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, msiwakalifishe mambo ambayo hawayawezi. Usimpe kazi ambaye kwamba hawezi. Watu wamekuwaje? Mtume anasema wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, msiwakalifishe mambo wasiyoweza. Kazi ambayo hawezi usimkalifishe. Lakini Mtume akasema fa in kallaftumuhum ma yaghlibuhum, kama mtawakalifisha kazi ambayo hawawezi, fa'ainuhum alayhi, muwasaidie. Uone kabisa kazi hii anapata tabu huyu, kazi nimempa ni ngumu, umempa kazi ya kulima hapa na kule, msaidie. Mtume anasema fa'ainuhum alayhi, Mtume anasema msaidieni au wasaidieni wafanyakazi wenu. Lakini sisi hatuko hivyo, hatuko hivyo. Innal khadima juz'un min almujtama'i alinsani wa huwa yahmilu fi jismi alqalb alkhafaq, hakika mfanyakazi ni katika sehemu ya jamii ya Kiislamu. Huyu ni katika jamii, haiko nje ya jamii, ni katika jamii ya tena ya Kiislamu. Wa huwa yahmilu fi jismihi alqalb alkhafaq, tena amebeba katika moyo wake au katika mwili wake amebeba moyo ambao unadunda. Wayakinu fi nafsihi atatalluati watumuhat walau hajat, na kadhalika ameficha katika nafsi yake kuna mambo anayatamani, kuna mambo anayataka mfanyakazi wako. Mithluna, mfano wetu sisi, wewe kuna mambo anayataka, naye kuna mambo ayataka pia kadhalika, kuna mambo anayahitaji, kuna haja anazo, kama ulivyokuwa wewe kadhalika, hivyo hivyo na yeye kadhalika, hivyo hivyo. Lakini fa alaina riayatu huquqihim, ni juu yetu sasa kuchunga haki zao. Kama ndio hivyo, wenyewe pia wana haja zao, wenyewe pia wana tumuhati zao ambazo wanazitamani. Lazima tuchunge haki zao. Kama ndio hivyo, tuchunge haki zao. Fanuamilahum muamalata arifqi wallini, tuamiliane nao wafanyakazi wetu muamala wa upole na laini. Wanahdhara kulla alhadhar, tutahadhari kila kutahadhari, ani at-ta'nifi wa tawbikh, kuwafedhehesha na kuwafanyia ugumu na ukali. Hilo tutahadhari. Muda wangu si rafiki, lakini mada hii haijaisha, mada hii haijaisha. Tumezungumza kwa upande mmoja, upande wa mfanyakazi ana haki kwako kama mwajiri wake, lakini na yeye pia mfanyakazi, wewe una haki kwake. Ni zipi haki za mwajiri ambazo anamdai yule mwajiriwa wake? Tumezungumza kwa upande mmoja. Kija wakati mwingine insha Allah taala tutaangalia upande mwingine nao pia, huku huyu mfanyakazi kuna haki zingine ambazo anadaiwa na bosi wake. Ni zipi hizo? Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamuni wa yarhamukumullah.